Baada ya mikutano yangu, baada ya muda fulani nilisikia wananchi wa vijiji hivi viwili waliingia tena kwenye mapigano na hatimaye mtu mmoja alichomwa mkuki ama mshale na baadaye alifariki. Uongo kweli? Kwa hiyo kwanza nitoe pole nyingi kwa familia ile na kwa wananchi ambao walipatwa na msiba huo, poleni sana. Kwa hiyo ninaonyesha masikitiko yangu kwa kilichotokea, sio kitu ambacho kinaungwa mkono hata kidogo. Uhai wa binadamu ni muhimu sana kuliko kitu kingine chochote kile. Sasa niliwahi kuja kwenye hivi vijiji viwili na leo nimekuja kuambia yale niliyokuwa nimeyasema ndiyo bado yanaendelea kuishi hayo hayo, hayajabadilika, hayajabadilishwa kwenye mikutano niliyoifanya katika kijiji cha Reng'umololi na kijiji cha nini Mekomariro. Lakini nilipokuja Reng'umololi nilisema kwamba ni lazima mipaka hii kwa sasa iheshimiwe wakati tunaendelea kutafuta ufumbuzi wa jambo hili. Na mlikuwa mnasisitiza watu wa Reng'umololi kwamba mpaka nyinyi mnafikiri sio kwenye mlima sijui mmetoa, mnasema mpaka wenu labda uishie kwenye mto. Sasa leo ndo nimekuja nitauona huo mto uko wapi. Lakini nikasema kwa kuwa tumeshaweka hivi vigingi kwa sasa, hivi vigingi vyote kwanza viheshimiwe, amani iendelee kutawala, ili tuendelee kujadiliana kwa hekima, kwa utulivu, halafu tuone kila mwenye haki apate haki yake. Ndivyo nilivyosema. Na mimi sio mnafiki, kwa sababu mnafiki kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ambayo mimi ni muumini ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, akisema husema uongo. Sifa ya pili, akiahidi hatekelezi. Na sifa ya tatu, akiaminiwa haaminiki. Hizo ndo sifa za mnafiki. Sasa yale niliyoyasema siku ile ninaweza kuyarudia leo kwa sababu nimeyasema kutoka moyoni, ninayaamini na nitayaishi hayo. Ningekuwa mbabaishaji, ningekuwa pale Reng'umololi ningeongea mengine, na ningekuja upande wa Mekomariro ningeongea mambo mengine. Nia ni kuwafurahisha nyie, na nikitoka hapo niende upande wa pili niwafurahishe na wao. Kazi ya kiongozi ni kusimama kwenye haki na ukweli. Yale mnayopenda kuyasikia niyaseme, na yale msiyopenda kuyasikia pia niwaambieni, kwa sababu huwezi kutibu jipu kama halijakamuliwa. Uongo kweli? Wakati wa kukamua maumivu si makali, lakini sio ndo tiba yake. Hakuna tiba nyingine. Kwa mujibu wa dini yangu mimi, kila kiongozi ni mchunga, na siku mbele ya haki, tukifa makaburini, siku ya ufufuo, kiongozi ataulizwa kwa namna ambavyo amewaongoza watu wake. Kwa hiyo nikiwaongoza kwa ujanja ujanja, duniani nitafaulu, mbele ya Mungu sitofaulu. Nikiwaongoza kwa kusimamia uongo, kuwapendelea baadhi ya watu, leo wale watanifurahia, lakini Mungu atanikasirikia. Kwa hiyo nikawaambia tuimarisheni amani, hakuna haja ya vurugu, nyinyi ni ndugu. Reng'umololi na hapa wote nyinyi ni kitu kimoja, ni ndugu tu, lakini nyinyi wote ni Watanzania. Leo nimekuja kwa sababu kamati yetu ya usalama ya mkoa tulikubaliana tuwaulize hawa wazee, hivi mnataka kweli muafaka au hamtaki muafaka? Tuwaulize wananchi hawa kwa umoja wao. Ndio maana mkutano tumefanya kwenye mpaka, tumefanya hapa ambapo wananchi wa huku mpo, wa huku mpo, ili kuondoa unafiki kwamba hivi alisema nini. Tuwaulize kama mnataka amani, mtu wa kwanza kuleta amani hapa ni nyinyi wenyewe wananchi wa vijiji hivi viwili. Ndio maana tukasema twendeni tuwape nafasi wananchi washiriki kwenye mjadala wa kutafuta ufumbuzi wa kudumu. Endapo na sisi ni wavumilivu, tutaendelea kuwavumilia, lakini hatutamvumilia mtu yoyote atakayenyanyua panga lake, atakayenyanyua fimbo yake, atakaye mdhuru mtu mwingine, atakayeharibu mali ya mtu mwingine.
Serikali haiko tayari kumvumilia. Lakini ambaye anapata madhara namba moja kati ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wananchi nyie katika jambo hili ni nani? Wananchi. Kwa hiyo ambaye anatakiwa awe mstari wa mbele kutafuta suluhu ni nani? Wananchi. Na ambaye anatakiwa yeye ndio aoneshe dira ya suluhu ni nani? Wananchi. Kama mnaelewa hivyo, timizeni wajibu wenu. Kwa hiyo watu wa Remung'orori, serikali yenu chagueni tukakae wapi, tuwasikilizeni hoja zenu na wazee wenu. Lakini sisi tunapenda mtupe maneno yenye lengo la kutafuta suluhisho.